Ananipenda. Nimeshawahi enda kuhubiri kwake mara mbili, Bwana atukuzwe, na watu wakabarikiwa, na vile walibarikiwa, yeye anatubariki leo. Bwana apewe sifa. Hii mafuta si mafuta kidogo, ni mafuta kubwa. Bwana wetu iwe sana, ambaye alikuwa kinyozi wa Archbishop. Bwana apewe sifa. Bwana ni aogoshe. Najua atawapatia testimony na mtachekeka katika mioyo. Bwana wetu iwe sana. Kwa hiyo ukifungua moyo wako, kile amebeba na ametuletea, tutabaki naye na tutabarikiwa. Niliwaambia ya kwamba alinitabiria ya kwamba kuna mtu atasimama na mimi. Bwana apewe sifa. Na nikawaambia ya kwamba kuna mtu the same next day mtu alinitumia tairi yake na si wa kanisa, tukanunua vitambaa na akaanza kusimama na mimi. Bwana wetu iwe sana. So kile utasikia leo, haleluya jamani. Na nilikuwa nimewaambia Reverend, nilikuwa nimewaambia ya kwamba wewe ni msafiri wa nje, na nikawaambia ya kwamba kuna mtu ulienda kuombea akawa hana imani, ukaoka yeye. Niliwaambia hivyo, Bwana asifiwe. Aligonga mtu kwa wheelchair na mateke, na huyo mtu alianguka hapo akiwa amepona. Nilikuwa ninawaambia habari ya Reverend huyu. Bwana yetu apewe sifa. Mungu anamtumia na unabii na uponyaji na ukombozi, hiyo yote. Haleluya. Na kama unapendaga kuenda nje, hii mkono si hivyo tu. You can tap that anointing. Na one day tusikia kwamba unaenda ng'ambo, na ukienda usinisahau. Bwana asifiwe. Unajua mtu anaenda ng'ambo anasahau. Wanasema kwamba nimebarikiwa huku ya ndiye kesho kwa kanisa kama lingine na dirisha. Bwana apewe sifa. Wewe acha nikwambie, ukibarikiwa tafadhali kumbuka hii madhabahu. Bwana asifiwe. Maana mtabarikiwa in Jesus name. Sisi tusimame na miguu yetu mbele za Bwana. Sitaki kuongea sana. Ndio apate wakati mzuri wa kutunenea na kutuombea leo. Katika jina la Kristo, inua mikono yako juu. Weka shangwe na vigelegele. Tunapokaribisha kwa madhabahu katika jina. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hivi katika jina la Yesu. Mupo? Haleluya, nawapenda sana sana sana, na asante mchungaji na mke wako kunikaribisha na washirika wote. Bwana Yesu akawabariki. Bwana asifiwe. Kama vile umesema, niliingia kanisani, sitakagi kwenda kanisani wakati ninaenda kuhubiri pahali, kwa maana nasikia kama wanalia mioyoni nikitoka, so nahisi mioyo yao haina furaha, lakini nashukuru Bwana ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haleluya. Ninahisi katika ulimwengu wa kiroho kuna jambo Mungu atatenda kanisa hii yenu katika jina la Yesu. Gikambura will never be the same again from now. There is something Mungu aliniambia kuna wazee wamekaa kwa ajili ya hii kanisa. Mbingu, kuna wazee wa mbingu wamekaa chini kutayarisha mambo makubwa kwa ajili yenu nyinyi. Hebu inua mkono wako mmoja, ombea moyo wako dakika moja. Because God is doing something new, peculiar thing today in the name of Jesus. Raboboshatarabasaya. Thank you, Jehovah God, because you are able, King of glory. Asante Bwana wa majeshi, ni kwa maana unainua watu wako. Kuna watu unakutana na maisha yao Bwana, kuna watu unawaponya siku ya leo Redeemer, in the mighty name of Jesus. Kuna watu unawafungua Bwana, wamezunguka mahali pamoja siku nyingi. This is the day. Rabosatarabasa. We give you praise. We give you praise. In Jesus' name we pray and believe. Say amen. Salimia mwenzako mwambie karibu na ungojee baraka yako. Glory to God. Wale wako kule nyuma sana, please take a step of faith ili tuachie wale watakuja. Nyinyi mko nyuma sana, jifundishe kukaa mbele, wacha kujifundisha kukaa nyuma in the name of Jesus. Raboshatarabasaya.
Tunaweza kaa katika uwepo wa Bwana tunapokaribia, kila mmoja asikae. Ukiona kitu kiko mbele yako, chukua hatua ya imani and take that seat in the name of Jesus. Open me eyes, oh my Lord. Open me eyes, oh my eyes, I want to see you. Open me eyes, oh my Lord. Open me eyes, oh my eyes, I want to see you. Huyo ni mwimbaji alisema, Bwana ukanifungue macho yangu, natamani kukuona. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, ombi langu ni Mungu anifungue macho ya kiroho nipate kumuona. In Jesus name. Mimi naona watu waliyebarikiwa. Ambia mwenzako usijidharau. Hata kama kuna mambo inakusukuma, usijidharau. Mungu anakupenda. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikilalia makaton, nyumba yangu ilikuwa makaton na mlango ulikuwa makaton na kitanda ilikuwa makaton. Lakini siku ya leo Bwana aliniinua juu. Ikuja kwangu kwanza useme unaenda kwa nani, halafu ukikufika kwa mlango ufinye ngegere ili ufunguliwe, na sio mimi nitakufungulia. Ni msichana wa kazi atafanya nini? Na atakuuliza kama mchungaji anajua unakuja. Lakini kuna siku nililalia makatoni na nikanyeshewa nikiwa kwa kitanda, na siku moja nikaamka nikakuta vitu ilibebwa nikiwa nimelala na maji. Ambia mwenzako, hata wewe utakuwa na kastori. Wakati Mungu atakao kuinua utakuwa na kastori. Lakini leo jitayarishe, kwa sababu pahali huko leo kuna level unapelekwa na Bwana. In the name of Jesus. Kwa maana mimi nilikuwa nikilalia carton, ndege kwangu ni kama matatu. Ndege zile ziko kubwa kama hii nyumba. Yaani mimi nainukaga sometimes nikifikiria ile mguu niliona yake, nikauliza, ai, na kweli Mungu ananipenda. Muulize mwenzako ni shida gani uliye nayo. Mbele za Bwana hiyo ni test. Ni mtihani unapitia tu, na ukipita wewe naye ndege yako inakungojea, ama mambo makubwa inakungojea. Lakini nakuja na message hii. Wewe umeishi katika valley of the dry bone. God is removing you from there. Wewe umeishi katika mafupa, katika bonde la mafupa iliyokauka. Mungu anaikuregeshea nyama. Na si hivyo tu, Mungu anakuinua juu. Mark this word, like somewhere. When I prophesy, nina prophesy kile najua Mungu atafanya. Hallelujah. Niliambia watu mwaka uliopita ya kanisani kwetu, kuna watu Mungu anawainua watafute visa, watafute passport, na watu kadhaa sasa tunaongea na wewe wameenda nchi za nje wanafanya kazi. Mungu hajawahi ongea uongo, sema amen. Nakumbuka siku moja our bishop, Bishop Harrison Ng'ang'a, aliniambia jambo, akaniambia, Gateru, utaenda far na hata nikikutaka nitakukosa. Jitayarishe, fedha na dhahabu utazipata, gari kubwa utaendesha. Lakini wakati ule kiatu kilikuwa hapa tu, kule chini kilikuwa makato, lakini sikujidharau. Socks ilikuwa hapa tu, huko chini ya huku wa socks, lakini leo socks inabadilisha, kiatu inabadilisha. Hata nilikuja kanisani na kuja na mpini ya madhabahu na ya kwenda soko, kwa maana Mungu kuna level aliniinua. Mwambie mwenzako ngoja tu kidogo. Tuko na bishop anayekushika, anayekunenea maneno, ananenaga akijua Mungu amesema. Aliniambia Gateru, utaenda mataifa mengi. Na siku moja nilienda taifa ya South Africa. Nilipoombea mtu akapona growth, ikaanguka chini, akaniambia mzungu, akaniambia Gateru, lazima ukuje. From there milango ikafunguka. From there fedha na dhahabu, kama hii saa nimevaa, hii ni silver, ni ya 75,000. Kuna Mungu nini mbinguni. Nililalia makato, nikadharauliwa, hata nakumbuka kuna wakati watoto wangu walikula mbolea.
But today, sema but today. Hey, watoto wangu wote wanafanya kazi. Wa mwisho anafanya kazi bank. Wangu wa mwisho ako na 26 years. Wangu wa mwisho. Nataka kusema nini? Na ndipo ningetaka usalimie mwenzako, umwambie shida zile uliyopitia imekaa kama mafupa iliyokauka. Hey, Bwana anakuponya leo. Bwana anaponya hiyo kazi, anairegeshea uhai. Kanisa hii ya Gikambura ilikuwa imeonekana ni kama mafupa iliyokauka. Bwana anairegeshea nyama. Hey, pigie Bwana makofi. I come to tell you the truth ya kwamba kuna Mungu mbinguni anatamani kuwewe ujitambue, useme Bwana, hata kama napitia katika bonde ya mafupa iliyokauka, nitatoka mahali pale nikiwa na nyama. Marabosha. Haleluya. Wakati ule nilikuwa nikiombea ibada ya leo, hii message nimehubiri kule Kirinyaga, nilikuwa na revival kubwa. Nikauliza Mungu, kitaka niende niwaambie nini hawapendwa? Mungu akaniambia mbingu imekaa chini, ile ujumbe tulikutuma naye regesha kwao, ili niregeshe nyama, kwa maana sio wewe utajiregeshea, ni Mungu ataregesha uhai. Hebu tuone katika Ezekiel 37. Ezekiel chapter 37, nataka pastor unisomee na Kiswahili ama Kikuyu, sijui huku mnasomana na Kikuyu. Kiswahili, kuna watu wasikii Kikuyu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu asikii Kikuyu? Hebu niongee na Kiswahili kwa sababu ya watu wale wako katika Facebook. Praise the Lord. Hey, mwambie mwenzako pili, mwambie kuwa tayari. Hii nikaambia nitapeleka nini? Gari kubwa iko wapi? Iko pale nje. Lexus kwanza. You know what? 2016 niliambia Mungu nataka Lexus. 2016 niliambia Mungu namna gani? Hata tukikutana naye nilikwambia mimi gari yangu ni Lexus. Sikukuwa na pesa, but today naendesha nini? Next year mwezi wa 6 sina pesa. Mbingu imenena nitaendesha haya ya kisasa ya 4.5 million in the name of Jesus. Hallelujah. Hebu nauliza mwenzako unataka nini? Hebu tuungane na mbingu ile inayonena mazuri, kwa maana Mungu amesema ya kwamba mafupa iliyokauka inaweza rudi uhai. Kwa maana Mungu, hebu can I start preaching? Wakati Mungu alipokuwa akinilete, nimeendesha gari mpaka ndugu yangu akaniambia, hey pastor, nilipita magari nikiuliza nitafika lini. Nilete ujumbe unaosema umeishi katika bonde la mafupa iliyokauka mpaka watu wanajua vile unalala na vile unakunywa. Praise the living God. But soon and very soon utatokea kwenye bonde ya mafupa. Unajua wengine naona ni kama ninaongea, but I feel it, I hear the voice of God inayosema wakupie wakoti wakuwe tayari. Bonde ya mafupa iliyo, hebu tuanzie verse 1. Ningetaka unisomee na Kiswahili tu, verse from verse 1 to verse 8. Verse 8.
Yeah. Ezekiel 37 from verse 1. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Yes.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana.
Amen. Glory to God.
Haleluya.
Hapo tu, hapo tu mchungaji. May the Lord bless his word. Sema amen. Mtumishi wa Mungu akaulizwa na Mungu, akaambiwa prophesy, wakati mkono wa Mungu ulikuwa nini? Juu yake. Na leo mkono wa Bwana uko juu yetu. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu gani? Akaambiwa ya kwamba na Mungu, hey, mifupa hii ni kavu, inaweza rudi uhai. Akasema sijui, wewe ndio unajua. Hata wewe pahali umefika unasema sijui juu ya maisha yangu, sijui juu ya business yangu, lakini Bwana anasema ya kwamba wajua hii mifupa mikavu, hiyo kazi yako imekauka, inaweza regea uhai. Na unasema mimi sijui. Sema sijui, sema sijui. Aha, akasema yeye hajui, naye Mungu akamwambia, nakwambia hivi, prophesy. Now I come to prophesy to your life in the name of Jesus, ya kwamba maisha yako inaregeshwa uhai. Wokawoka mtu mwambie, sijui vile itafanyika. Amguse tena, mwambie sijui vile itafanyika, bali kile najua mifupa itaregea uhai. Haleluya! Sijui vile kutafanyika, kazi yangu ikuwe nzuri, lakini Bwana anajua. Hey, sijui ni njia gani atatumia, ni mbinu gani atatumia, lakini yeye anajua. I am speaking to somebody. Ninaongeleza mtu akasema nini? Sijui. Kwa maana Mungu hatumii mtu anayejua, anatumia mtu ule ajui. Na ninakuja kutangazia Gikambura ya kwamba Mungu anajua na anaelewa kile unaopitia. Glory to God. Akasema sijui, lakini kitu kimoja ananifurahisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Lakini Mungu akamwambia profesa, naye akamuuliza wajua? Akajua Mungu wewe ndio wajua, mimi sijuagi. Mungu hawezi tembea na wale wanao na hekima ya ulimwengu, anatembea na wanyenyekevu na wao wanatafuta Mungu. Ninawatangazia siku ya leo katika jina la Yesu, Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi, Mungu asiyeshindwa, Mungu wa vyote anaelewa maisha yako. Maandiko inasema you have a good plan for your future. Na anayekuwa na nini? Na good plan. Haleluya. Mwambie mwenzako niangalie sana. Mwambie Bwana amenena, na usipochunga nitakuandika, kwa maana hii ujumbe unaniondoa, unaniondoa, unaniondoa mahali nimezunguka, umeniondoa Kadeshi ya magonjwa inaniondoa, Kadeshi ya shida haya inaniondoa katika kudharauliwa. Pigia Bwana makofi, sema amen. Mbingu imefunguka, ratobasaya, mbingu imefunguka, inangojea ni nani huyo atakaosema, Lord, I'm here, remove me from the dry bone, remove me from my problem, remove me from my sickness, remove me Lord. Sataraboshaya. Kuna siku ilifika nikaambia Bwana, sina mwingine wa kutegemea, sina mwingine wa kungojea. Hey, hata kama umenipa kanisa, ninakutegemea wewe. Lakini sikiza, wakati nilijipeana Kwa Mungu siku ya leo, madharau itaisha, poverty itaisha. Ninatembea na Mungu bila shida. Sema amen. Wewe umezunguka katika bonde ya mafupa makavu ya kukopa na umeshindwa kulipa. Hey, na kutangazia katika jina la Yesu, enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Hati ya kwamba umejidharau ni kwa sababu ya kuaibishwa. Akasema sijui, lakini sikiza, maandiko inasema ya kwamba wakati Mungu alipoangalia Ezekieli na akaona imani inapanda, alimwambia sikiza, nitarejesha mafupa haya nyama. Hebu Bwana akurejeshe nyama. Nyama zikirudi utakuwa na utukufu. Nyama zikirudi haya utaheshimika. Nyama zikirudi utainamiwa. Nyama zikirudi utakuwa na utajiri. Akazilegeza nyama. I like this. I like this. Wakati nilipojua hii neno liliniondoa juu ya kujidharau. Mimi sijawahi jidharau. Na leo nikiamini nitakula kuku, no matter sitaki kule itatoka, Bwana wajua. Haleluya! Kuna siku niliambia my wife, tengeneza sabuni ya nataka kula nyama. Aliniuliza iko yapi, na nikamwambia si nyama hivi, kuku. Aliniuliza itatoka wapi, nikamwambia mimi sijui, lakini anajua. Ambia mwenzako maisha yangu najua itakuwa mazuri, lakini sijui itatengenezwa aje. Yeye anajua. Within 3 minutes mlango uligongagongwa. Ule alileta ni nani? Ni Minister Nancy. Alileta kuku imetolewa kila kitu. Aliniambia my wife, mlikuwa mmeongea, mlikuwa mmeongea nini? Nikamwambia no, ule anajua moyo wangu. Ambia mwenzako unaweza kosa kunijua, unaweza kuja kukosa kunielewa, bali ule ananielewa. Milango yenu ifunguke, toka kwa mafupa iliyokavu, toka hiyo shida, toka hiyo poverty, toka kwenye magonjwa, toka kwenye laana. Hey! Pigia Bwana makofi. Rabosha tarabayanderebosha. Yes, watu wamejua historia yako, kwa maana maandiko inasema katika valley of the dry bone hakulikuwa kumenyamaza. Ni kwa maana walijua wapeti wale kuamka. Lakini sikiza Biblia vile inasema, na akarejesha mifupa. Haleluya! Mifupa ni kumaanisha uko na nguvu ya kupanuka. Sasa siwaze kupanuka kutoka siku ya leo, na si kupanuka kipesa, kupanuka kiroho na kimaisha. Hiyo kazi yako ipanuke, ikuwe na mafupa na misiba, ya kwamba utatembea, ya kwamba madharau itaisha. Ni kwa maana uko na nguvu, unaweza, unaweza. Shakarabosaya. Wakati nilijua haya, nikapata mifupa. Mifupa inapopatikana ndani ya nyama inaongesha mtu kusimama. Sema amen. Can I prophesy? Hey, can I prophesy? Now, Caesar, write somewhere. After 7 days, 7 days, that is on Sunday, things will not be the same again. There is somebody here, you will sing a new song. Kuna mtu mahali hapa, I tell you the truth, you will sing a new song in the name of Jesus. Why? Wakati umefungua moyo wako kwa Bwana, umwambie Bwana, this is my word. This word will change your life. And I prophesy again. It is the day. Hii ni siku ya kubadilika. Na si hivyo tu, I prophesy in the name of Jesus Christ. No matter the situation that you are going through, God is sending someone who shall lift you up. Na si hivyo tu, hiyo plot ninasema Mungu anatumana. Niĩ nĩndĩrona kĩndũ, ninaona katika ulimwengu wa kiroho Mungu akitembea.
Sema amen. Sema amen. Kitu kile Mungu anachohitaji kwenyu ni muelewe ya kwamba mmetoka. Mmefanya nini? Mmefanya nini? Ninataka sauti kubwa. Mmefanya nini? Kwa mafupa iliyokauka. Ujumbe wa siku ya leo, wacha kusumbuka tena, wacha kuhangaika tena. Pahali ulikuwa jana, sipo utakuwa leo, sipo utakuwa kesho, kwa maana nabii ametumwa kutoka Yuda akuja aseme madhabahu imefanyika upya tena. Shatarabosa lekerabelianderush. In the name of Jesus. Ndasema tena, akaweka nyama, akaweka miziba. The end of the day, alisikia sasa kelele. Hebu kusikike kelele siku ya leo. Na Biblia inasema kusikika kelele ya nini ilisikika? Ni mafupa ile ilikuwa imeanguka pande ile ingine, ikitafutana ile ingine, kichwa kikitafuta mwili wake. Leo natangaza nikiwa Gikambura, in the name of Jesus, hebu vitu vyako zisikike kelele zikirudi, in the mighty name of Jesus. Hebu zisikike kelele, hiyo pesa ikirudi mzee, hiyo business ikiinuka, ayayayaya, natangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu kusikike kelele ya familia yako ikibarikiwa, watoto wako wakiimba sifa katika jina la Yesu. Kukasikika kelele. Niseme nini Bwana? Niseme nini? Niseme nini Bwana? Bali niseme nini? Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini? Bali salimia mwenzako mwambie, salimia mwenzako mwambie, tunahama. Ninataka usimame na miguu yako katika jina la Yesu. Ikasikika mafupa kelele, hata miti inasikika kelele. Sarabasika taraba. Chukua bagi yako, kelele isikike. Chukua bagi yako, chukua bagi yako, sikia bagi yako. Kaeni hapo tu. Chukua bagi yako, chukua bagi yako. Umechukua bagi yako na vitu vyako. Shuka pande hii na hao washuke pande hii. In the name of Jesus. Tunaamini ya kwamba mafupa imesikika kelele, inahama, inatafutana. Hey, hey. Shakarabosa. Yes, saralio, sarabo. Hey, shaketarabosa. Hey, sikika kelele, uzikihama. Pesa zikitafuta mfuko wako. Hey, kazi hiyo ikiinuka. Hey, maisha ikibadilika. Nyara ketereborosa. Heki iliyopotea ikirudi. Heki unasikia kelele. Kelele inasikika. Inua mikono mwambie Bwana asante, kwa maana maisha yangu imebadilika. Kwa maana maisha yangu imebadilika. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Ukasikika kelele. We give you praise. We give you praise. Likatarababusha. You are the Lord of Judah. You are the King of Judah. We worship you, my Lord. We worship you, Jesus. We give you praise, my Redeemer. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Lakatiba radoshina mahanderebush. Lord, we worship you. Thank you for shifting our life. Thank you, Lord, for turning our life, destroying our life. Yes, Lord.
Nasema Mungu anarestore. Anarestore your life. You will never be the same again. Shalabosikaraba. Can somebody lift up your hands and worship the Lord? Inua tu mkono wako mwabudu Bwana, mwambie Bwana asante. Yeye ni mwaminifu. Kama alirejesha mafupa makavu, Biblia inasema mafupa iliyokauka. Shatarababoribanderebosha. Maisha ilikuwa mafupa iliyokauka. Shatarabosikaraba. Wewe ulikuwa karibu kuchotewa vitu vyako, mafupa iliyokauka, lakini leo vitu vyako havitaenda. Mungu ataziregesha, ataregesha uhai, aregeshe maisha yako nyama na mafupa raketerebosha. Nabasetalibandarabaye. Unaregesha Bwana. Somebody pray, somebody pray. Lakini leo ya mayanda. Leo kuna mtu Bwana anaregeshea, kuna mtu Bwana anatendea. Mbingu inasema, Bwana yuko hapa leo, anangojea utasema nini. Ni unaposema neno, kuna malaika anaandika kile utakaosema ndiyo kitafanyika katika ulimwengu wa kiroho. In the mighty name of the Lord, no matter the situation, no matter what the people say about your life, no matter the way people know, the way you live, the way you sleep, God will change everything in the mighty name of Jesus. Kilio chako kimefika mwisho. Niseme nini Bwana? Inua mikono dakika moja, sema ni Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Say again, Bwana Yesu, ninaamini neno lako.
Bwana Yesu, naamini neno lako, neno lako
Neno lako ni la kweli na kuaminika.
na kuamini
Kutoka siku ya leo nimebadilisha mawazo yangu, nimebadilisha mwili wangu, nimebadilisha moyo wangu, utakuamini na nimeingia mahali pangu pa baraka.
kabisa kabisa kabisa.
Pigia Bwana makofi. You are the Lord, Jesus. You are my God, my Lord. You are my King, Jesus. You are the Lion of Judah. We love you, Jesus. We love you, Lord.
Yes.
We love you, Lord. And the Bible continues, please let us read the word of God. This is the word of hope. The word that changed life. This word changed my life. I was poor. I was nothing. Nobody could love me. I tell you the truth. Hakuna mtu angenipenda.
Yes.
Even when my family rejected me because I was poor. Today, nations, they are waiting for me.
Oh yes.
Sikuwa nimejua kusoma. I was nothing. But I thank God. He sent a woman in our church.
Oh yes.
And he takes me to school in Western. And today, I don't know to read Kiswahili. I don't know to read Kikuyu. But when you give me King James, I'll read it.
Amen.
There is God in heaven.
Yes.
When you go home, do not forget, you have a Father in heaven who have a good plan for your life, who is carrying your future. Walk with God and you will never be ashamed. Hallelujah. I preach now 12 nations in Africa. And now I'm going too far to another nation. South Africa, they are waiting for me. I was very poor.
I was mifupa mikavu. But God changed my life. Can you tell your neighbor? My neighbor.
My neighbor,
Tumugeithie tumwire, my neighbor.
my neighbor, my neighbor,
No, you are prophesying. My neighbor, if you do not see me, kama hutaniona, si ushike huyo mkono.
do not see me. Kama utaniona,
Mwambie kama hutaniona.
kama
Shika mtu mkono, kai oi. Kama hutaniona, uliza mchungaji niko wapi, atakueleza.
utaniona.
Can I prophesy?
Yes.
I hear the name of somebody in the house now. Who is Lucy? Can Lucy come, please? God is taking Lucy, Lucy, Lucy. Lucy Marasakatarabusha. I need Lucy. Then I thought Lucy, okay. Lucy, oka. Oka, oka, oka. Mlete. Jesus, Lord, I bless your name. Lucy, this is the time. Tell your neighbor, not yet. Not yet. Ratababusha. Mafupa iliyo. Mafupa iliyo. We worship you, Lord. Mafupa iliyokauka. Father, I believe with all my heart. When you meet Lazarus, Jesus, when Lazarus was in the grave, you told them to remove the stone. And Jesus, because you are not the one who put the stone, you say, remove the stone. God, there's somebody removing a stone. Jehovah kasema funguliwe. Father, in the name of Jesus, you say, God spoke to me when I was coming. Mungu alinizungumzia wakati nilipokuwa nilikuja, nitamit mtu anaitwa Lucy. Now, no matter the sickness that you are, gutiramakania mũrimũ ũrĩa wĩnaguo, but from now, in the name of Jesus, every sickness must bow before God. In the name of Jesus, every power of sickness must go and bow before Jehovah Adonai. So now, this is your time. Go! Come out. This is for your healing. Mifupa iliyokauka. In the name of Jesus. Inanenea miguu yake. Inanenea babu yake. Inanenea miguu hii. Ninaitabiria uhai, uhai, uhai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I say thank you. In the name of Jesus. You serve the Lord, but it is your time to receive healing. In the name of Jesus. Salimie. Mwachilie. Mwachilie aweze anguka from now. In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus. Listen. Do you believe? Unaamini? Unaamini ya kwamba unaweza tembea peke yako? Unaamini? Tembea. Anza kutembea peke yako. Jesus, Lord, you are the Lord. Jesus, mlete, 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 kuja. You are the Lord. Jesus, Kakamusi. God has healed you. Believe it. In the name of Jesus. Today is your day. In the name of Jesus. Today is your day. In the name of Jesus.
Amen.
Labo shakara shakara bayanda.
Father, we give you praise.
Yes.
Ningetaka uinue mikono yako. In the name of Jesus.
Yes.
Shukuru Bwana, mwambie Bwana asante. Listen, from today, from today, from today, Shatarate basa, Rakimaterebosha, Rakinamayate basa. Father, we give you praise. Hey! Receive your healing. Patie kiti akae. Kalia hapo, shika, mshike mkono. Kalia hapo. I was in Welkom in South Africa, and when I was getting in, wakati nilikuwa South Africa, wakati nilipokuwa nikiingia kanisa, nilipata msichana mmoja alikuwa na HIV na ilikuwa imefika mwisho. Wakati nilimkuta nikamwambia, God has spoken to me, uko na HIV. Akaniambia yes pastor, na imefika mwisho ya. Nikamwambia, hata sikumwambia, nilimsalimia, nikamwambia enda ukatafuta hospitali iko karibu, you check. Akienda kuangalia alikuta ana.
Amen.
Wewe, no matter the situation, umepana, umepona in Jesus name.
Oh yes. Amen. Amen.
Pigia Bwana makofi. Uliza mwenzako unataka nini?
Nataka nini? Nataka nini?
Lucy, ũraigua atĩa rĩu? Unasikiaje? Hmm? Ndũraigua ũru. Ũkũiga gwaku rĩu kũngĩũka. Rĩu nĩ ũraigua ruo? Ũngĩra Ngai atĩa? Ũngĩra Mwathani atĩa? Unasema nini? Ndauga maandĩko makwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtũũra muoyo, mahĩndĩ maku mararĩ momũ, matirarĩ na nyama, nĩ magĩa nyama na macokio mĩkiha. Pigia Bwana makofi. Urabarushata. Kitu kile muhimu sana ni kuamini. Mama mmoja akaletwa na jiwe cha uhe. Nikamgonga teke. Akaniuliza unataka kuniua baba? Nikamwambia hapana, let your hand. Let your hand. Nikamwambia mikono, nikamwinua, akaniambia, oh yes I can walk. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka gũkũ.
Amen.
Na leo wakikuja na chia wheel, ndũkamake nũkũhonania, gũthe iteke kagwe. Nilikuwa karibu kutega huyo aanguke, amke, because maandiko imeniambia ameregeshewa. Na si alisema hivi, I want to be where you are, dwelling in your presence forever. I want to be where you are. I just want to be with you. Natamani kukuwa karibu na Mungu. It is better you lose a friend than to lose Jesus.
Oh yes. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because when you have Jesus, you have everything. Let me tell you, I see the way that Benny Hinn say every time, nobody forced me to be saved. Nobody forced me to carry Bible. I decided myself. Nobody forced me to be a pastor. I decided myself. Hallelujah. Hallelujah. Ndio sio urenda kĩ, urenda kĩ, urenda kĩ.
Mwathani.
Unataka muujiza gani? Sio mimi hutenda miujiza. Even me kusimama madhabahuni ni neema. Si ati ni vile nimetenda mema. It is the grace of God. It is not the way I am. Niko mtakatifu sana. Nikaaminika. It is the grace. Tell your neighbor it is the grace. It is the grace. It is the grace. Hallelujah. It is. Let us go. Let us continue kidogo hapo chini. And then the Bible says this. And then waliposikia mafupa iliyokauka ikirudiana, ikafanyika ukoo wa Israeli.
Ama sivyo inasema? Yes. Wakafanyika taifa kubwa ya Israeli. Ninatangaza katika jina la Yesu. Hebu mji huu wa Gikambura kujulikane kuna kanisa imeregeshewa nyama na ikuwe taifa kubwa. Hii kanisa ikuwe kubwa, ikuwe taifa kubwa, Israeli kubwa. Pigia Bwana makofi mazuri. Shukuru Bwana, dakika moja nimemaliza sasa. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Lakini kama kuna kitu unataka, kama kuna kitu unataka mikononi mwa Bwana, nitakuita mahali hapa in the name of Jesus. In the mighty name of the Lord. This is the day. Hii ni siku ya Bwana. Hii ni siku ya ukombozi. Hii ni siku ya kurejeshewa. Na niko na uhakika vita change. Maono mambo inachenja. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uliza mwenzako unataka nini? Haya, inua mikono yako kwa Bwana in the name of Jesus. Rakata rababoka na masakata ribanderosha. Ningetamani kusikia sauti zile zinayohitaji vitu in the name of Jesus. Baba, twainua jina lako kama vile ulivyofanya Israeli taifa kubwa. Naamini ya kwamba Gikambura itakuwa taifa kubwa sana. Hii madhabahu kuna watu watakuja, viwete watatembea, magonjwa watapona, kila kitu itakuwa sawa katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, this is the time. Hii ni muda wako Bwana kutenda makubwa, kubadilisha Bwana. Hebu sauti isikike Bwana ya kwamba wakiregeshewa, kila kitu kikirudi mahali pake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neno lako, asante Bwana kwa kuzungumza nasi. Tunakuinua Rabi in the mighty name of Jesus Christ. Sakarababuri mantereboshaka. Ninatamani kusikia sauti ya watu wakiomba. We give you praise. Ningetamani sasa hivi video zenu muondoe kidogo, ondoa tu kidogo, weka barabara nzuri, muamshe Ruse, muweke mahali pengine. Ruse, umepona, amka mwenyewe, amuka wewe mwenyewe, umepona. Muangalie, muonyeshe video, watu wajue kuna Mungu aliye hai. Angalia amesimama vyema. Aruka masheni. Sasa Ruse, chukua hatua ya imani, uende kwa kiti yako, ujipunge vizuri. Tondu ndũkĩrĩ nyama nguo no igwe, no rĩu nĩ ciacoka nyama. Mtu mmoja amshikilie nguo isianguke, nilivaa zikianguka. Lakini nyama zimefanya nini? Zimerudi, atakuwa na nyama. In the name of Jesus. Ucio nĩacokerio nyama na gĩkĩro kĩa ũhonokio. Sasa kabla sijaombea watu wapokee baraka, ni watu wangapi wajaokoka katika nyumba la Bwana? Inua mkono. Ai, we nigũgwĩta na rĩtwa rĩaku ndĩkĩũĩ tu ũkĩrĩ mũhonoku, no nĩ kuga ugaga wĩ mũhonoku. Inua mkono. Ule hajaokoka afanye vile nimefanya. Ah, kuja hapa. Kujeni. Kujeni, kujeni. Tupigie Bwana makofi. Nigũkena, nigũkena. Okai, okai. Nigũkena, nigũkena. Unaina. Nasema mkuje. Unajua iko na watu wanne hapa hawajaokoka. Four of them. Na nitakuita badala uaibike nikikuita na jina. Sometimes nikwambie pahali ulikuwa. Najua mimi usikia sauti. Usikia nini? Mimi wewe nidanganya. Na hata uliza Pastor Junior atakwambia mimi wewe. Hata juzi nilimtuma yeye. Nikamwambia nenda na hapa juu Ukachukue vitu fulani hapo siko. Nilimuona akienda hii. Nikamuuliza huyu, kwa nini umeenda na huko na nimekutuma na huko? Aliniambia kaihoa tena. Ama sije. Na kuna mmoja mwingine amebaki Priska. Leo inaweza kuwa ni siku yako ya turning point.
Mm.
Ya turning kuja.
Point.
Kuja hapa, Yesu anakuita. Kuja hapa, Yesu anakupenda. Kuja, kuja, kuja. Sikuje. Ilikuwa siku kama leo niliitwa niokoke, maisha yangu ikabadilika. Kwa tu. Aha. Piga magoti yako mchungaji akuombee. Itasema useme nyuma yangu, Bwana Yesu. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu ya kifo, uandike jina langu kwenye kitabu ya uhai. Kutoka siku ya leo nifunguanishe na minyororo na nira za dunia hii, ukaniunganishe na nira yako, kwa maana ni nyepesi katika maishani mwangu. Nimekataana na mambo ya dunia. In Jesus name.
Amen.
Pastor, sikuja niko sana. Sasa nikiwaombea wataanza kusikia mimi, na sitaki wanisikie.
Amen. Tunyoshe mikono yetu hapa tuwaombee. Baba, kwa jina la Kristo Yesu tunasema ni asante kwa hii mioyo tatu umejionea siku ya leo. Asante mkombozi wa maisha yetu. Tunawabariki na kuwapokea katika madhabahu yako na katika ufalme wako. Kuanzia siku ya leo wamesikia neno lako na wamelitii Bwana. Kwa imani maisha yao imebadilika katika jina la Kristo Yesu. Ninawaombea Roho Mtakatifu aweze kuwajaza na kuwaongoza katika ukweli na kwa haki na kwa utakatifu. Katika jina la Kristo Yesu tunawazingira kwa wema wako na kwa damu ya Kristo, ya kwamba shetani hatawaona tena, kwa sababu hawa siku ya leo wamefanyika viumbe mpya. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Tuwapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. God bless you. Amen, amen, amen. God bless you. Amen, amen.
Wow.
Amen.
Mmeokoka, msirudi kufanya dhambi tena. Rudi kwa viti vyenu. Lakini mngesema majina yenu.
Tuseme majina alafu mtuandikie majina yao.
Please.
Praise God.
Waangalie sana.
Praise God Church.
Amen.
Kwa majina ni Mary Mwihaki na niliokoka.
Amen.
Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Teresia wa Ndihũ na ndahonoka o mũthenya wa ũmũthĩ.
Amen.
Ngũtũra ndwaranĩte nake na ndigacoka na thutha.
Amen.
Naitwa Virginia na nimetoka Kamango
Amen. Na umeokoka.
na nimeokoka.
Amen.
Hata kama sitakuwa hapa mimi naenda kanisa la PCEA Kamango.
Amen.
Mchungaji alikuwa tumwalika na rafiki yangu bado.
Amen.
Lakini nikikosa nitakuwa naenda Kamango.
Amen. Amen.
Nimeokoka.
Amen. Thank you. We give you glory as we honor you. We give you glory as we honor you. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are wonderful. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Mnataka nirudi tena? Ni wangapi wangetaka nirudi? Wow. Sifanye revival. Tengeneza revival. Sikuta nikuje. Mimi ninaona watu wangapi
Watatu.
wanaendesha gari? Watu wangapi?
Watatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Na wote ni wamama. Ninatembea na sauti ya Bwana, si ati nadharau wazee. I hear the voice.
Yes.
Ni mama. Na barakushatarabasi. Na katikati ya wao kuna mmoja ako na passport. Amejaribu tena tena kwenda US, kwenda huko, hakuna pahali anaweza kwenda. Can I prophesy?
Yes.
Nataka huyo afike hapa haraka. Wewe uko na passport. Hey, ungekuwa umekimbia, nikikuita hiyo nikimaliza nimemaliza. Na kama yuko hapa, kuna mama ako na passport. Yes. Sema amen.
Amen.
Ninasikia kelele nyingi mbinguni, lakini sikizeni na msikize mzuri. On Sunday mjaribu kukuja mapema na ukuje na mgeni. Unaona huyu mpako mafuta wa Bwana, kuna nguvu inaachwa hapa, na kuna watu wanabadilika na kuna watu wanawekwa huru. Bwana asifiwe. Nataka kuombea tena watu watatu vile vile. Mko na madeni, mmejaribu kulipa, imekataana. Just come. Kuja. Nimeita watu watatu. Kuje, kuje, madeni. Mafupa iliyokauka lazima iende, lazima ipate nyama. Unajua imekataa kulipika kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa nini? Kwa maana wakati ulichukua hiyo pesa, ulitoa time. Kuna mtu alitoa time wakati ulipokea hiyo pesa, kwa sababu hukumjulisha Mungu. Kama ungechukua ile pesa na umjulishe Mungu, toe fungu la kumi ya ile pesa, maisha yako haingekuwa ilivyo tena. Lakini from today Mungu atashughulika. Lakini kumbuka, siku ingine ukichukua deni ama ukichukua mkopo, chukua ile pesa fungu la kumi, 10,000, 5,000 hizo, chukua 500 uangukishe Mungu, and your life will never be the same. Baba, katika jina la Yesu, inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya hawa wote. Mungu wangu, kama vile umesema utatuondoa katika bonde la mafupa iliyokauka. Hii ni bonde ya mafupa iliyokauka ya madeni. Jehova, wamejaribu kila kitu ikuwezeka Bwana, lakini kutoka siku ya leo Bwana umesema umeregesha nyama, umeregesha mafupa, umeregesha Mwathani wasikira mikiha ya thakame Mwathani. Jehova, macirĩhĩre mathirĩ, manyitirĩre Mwathani, mapiganie Bwana. Jehova, kutoka siku ya leo, hebu kujulikane uliwatembelea katika jina la Yesu. Wingu lile lilikuwa limewafunika la madeni Bwana, ninaliondoa, ninaliondoa, ninaliondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutoka siku ya leo kusikike kelele ya sifa zako Bwana kwa matendo yale uliyetenda katika jina la Yesu. Twaomba na kuamini, pigia Bwana makofi mazuri. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Amen. Ilikuwa nikitaka ikifika saa 7:30 kwa nimemaliza. Kuna vitu nataka tufanye leo in the name of Jesus. Pastor, nikubalishe. Bwana asifiwe. Nataka tununue fani. Unaona vile natoa jasho? Please, tuto.